Mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio na msikilizaji wa Rock FM, na wewe unayetufuatilia kupitia YouTube channel ya Hope Channel Tanzania, na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nakukaribisha sana katika kipindi cha leo cha Mwongozo Kujifunza Biblia. Na leo tuko katika somo la sita tunapoendelea kutazama kitabu cha Juu ya Kifo, Kufa na Tumaini la Siku Zijazo. Kitabu tunachokitazama katika robo hii ya 4 ya mwaka 2022. Naamini umebarikiwa sana na masomo yaliyopita, na leo tuko katika somo la sita linalosema alikufa kwa ajili yetu. Naamini utabarikiwa zaidi ukifuatana nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi cha leo. Kama ilivyo ada, kukuletea kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako Mercy Kanaeli, nikiwa nao wachungaji Musa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo. Karibu sana mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Karibu mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, kwa niaba ya wote ambao wanashiriki kukuletea kipindi cha leo, ninakukaribisha sana, na tunapoanza mchungaji Mika atatuongoza katika ombi.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, muumbaji wetu na mwokozi wetu, tunakuhimidi, tunakutukuza, tunakushukuru kwa kutupatia nafasi ya kutafakari neno lako. Twakuomba tena ututakase, tujaze kwa Roho wako, uwe mwenyekiti, uweke mawazo ndani yetu, ujadili pamoja nasi, ili mjadala huu ukawe baraka kwetu na kwa yeyote atakayeusikia na kuutazama. Hivi ndivyo tunavyoomba katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Amina. Ninakushukuru sana mchungaji Mika kwa ombi hilo. Mchungaji Tuvako, kwa mujibu wa somo letu la juma hili, ni jambo gani hasa ambalo ni kiini cha imani yetu?
Asante mwenyekiti. Tuna somo muhimu sana. Alikufa kwa ajili yetu. Na unapoangalia katika somo hili utaona mambo kadhaa, na nipendekeze kuangalia na mpendwa mtazamaji na msikilizaji kwenye ukurasa wa 72 na kisha nitarejea kwenye ukurasa wa 65 katika kuangalia hili jambo ambalo tutalijadili kwa undani katika somo hili.
Ndiyo.
Kifo mbadala cha Kristo ni ukweli mkuu wa viwango vya kiulimwengu. Yaani sio wa mahali pamoja tu au watu wawili watatu, lakini ulimwengu wote. Na wala sio sayari moja, ni kwa ajili ya ulimwengu wote. Yesu Kristo aliye dhabihu ya upatanisho, kwa kuwa alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Dhabihu kubwa zaidi kupata kutolewa ilitolewa wakati mfalme wa ulimwengu wote alipokuja katika ulimwengu wetu wenye dhambi, akaishi pasipo dhambi kama mwanadamu na kufa kwa ajili yetu mahali petu. Ukristo wa kweli umejengwa juu ya msalaba. Na hivyo katika mazingira hayo, mjumbe wa Mungu Ellen White ananukuliwa hapa katika ibara ya kati ukurasa huo wa 72 ya kwamba dhabihu ya Kristo kama upatanisho wa dhambi ni ukweli mkuu ambao kweli zingine zote hutokea hapo. Ili kueleweka ipasavyo na kuaminiwa na kuthaminiwa, kila kweli katika neno la Mungu kuanzia mwanzo hadi Ufunuo lazima ichunguzwe katika nuru inayotiririka kutoka katika msalaba wa Kalvari. Na hivyo akaandika, ninawasilisha mbele yako ule mnara mkubwa mkuu wa rehema na kufanywa upya wokovu na ukombozi, mwana wa Mungu aliyeinuliwa msalabani. Niende mwisho pale. Yesu Kristo alikuja kwa sababu nyingi. Moja, kuwakomboa wanadamu. Alizaliwa kama mwanadamu ili afe kwa ajili yetu. Mbili, kutufunulia tabia ya kweli ya upendo wa Mungu. Tatu, kumshinda shetani na kukanusha madai yake ya uongo. Nne, kuthibitisha kwamba Adamu wa kwanza angeweza kumtii Mungu kama Kristo katika ubinadamu wake alitimiza kikamilifu sheria yote na kuishi maisha yasiyo na dhambi yaliyo matakatifu. Mambo manne.
Lakini napomalizia katika ukurasa wa 65, kauli hapa kwenye ibara inayofuata inasema juu ya ukweli kwamba watu wanadai wanaweza kuna vitu viwili ambavyo mtu asingeweza kukwepa, kodi na kifo. Lakini ukweli sio kweli kwamba mtu anaweza hawezi akakwepa kodi, anaweza. Wamekuwepo na kesi zipo na mifano imekuwepo mahali pengi duniani, watu wameweza kuepuka au kukwepa kodi, lakini kifo hapana. Na hivyo kwa nini inakuwa muhimu kwetu kujifunza juu ya yeye aliyekufa kwa ajili yetu? Licha ya haya machache ambayo nimeyasema, ambayo tutayaona kwa undani, nisome hii ibara hapa ya kwamba kama Paulo alivyosema, bila tumaini hili hata hao waliolala katika mauti, tumaini linalopatikana katika kufa na kufufuka kwa Kristo, hata hao waliolala kwa Kristo katika Kristo wamepotea.
Ndiyo.
Okay? Na hivyo kwa hiyo ufufuo wa Yesu Kristo ni kiini cha imani yetu, kwa sababu tunayo dhamana yetu katika ufufuo huo. Lakini kabla Kristo hajafufuka kutoka kwa wafu, hata hivyo ilimpasa kufa kwanza. Ndiyo maana katikati ya uchungu wa Getsemani, akiwa anatafakari kifo chake, aliomba, sasa roho yangu inafadhaika, nami nisemeje? Baba, niokoe katika saa hii. Lakini kwa ajili ya hayo nilivyoifikia saa hii, na kusudi hilo lilikuwa ni kufa. Tunaangalia kifo ambacho kwetu na ufufuo wake tuna dhamana, tunapata dhamana yetu katika huo.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa utangulizi huo wa somo letu la alikufa kwa ajili yetu. Mchungaji Mika, kauli ya Ufunuo 13 mstari wa 8 kwamba Kristo alichinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia ina maana gani hasa?
Asante mwenyekiti. Nadhani moja ya kauli ambazo ni nzito na zinamfunua Mungu na tabia yake na hasa namna yake ya kujihusisha na wokovu wetu. Nilifikiri labda niisome kwa sababu inawezekana kuna mtu hajawahi kuisoma. Ufunuo 13 mstari wa 8 anasema hivi: na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Yohana katika Ufunuo anatamka kwamba mwana kondoo huyu alichinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kuna mahala pengine amezungumza hili pia, na nilifikiri nisome Petro wa kwanza 1 mstari wa 19 na 20. 19 anasema, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Kama ilivyo katika Ufunuo, Petro anamtaja kama mwana kondoo na akimzungumza Kristo kwamba alimwaga damu isiyo na ila, isiyo na waa. Fungu la 20 pale sijasoma. Naye amejulikana kweli tangu zamani, kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yenu. Hii zamani inaweza ikawa ile zama zamani hizi. Kiswahili nacho nafikiri kinakuwa. Lakini nimependa pia Matendo 2 mstari wa 23 anavyoiweka.
Ndiyo.
Matendo 2 mstari wa 23 anatumia maneno, mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya mkamuua. Utaona mafungu yote ama yanasema, moja limesema tangu kuwekwa misingi ya dunia, lingine limesema tangu zamani. Yote mawili yamezungumza. Ni kweli maneno haya yanapendekeza, hayamaanishi kwamba kweli Kristo alichinjwa. Haya maneno Yanaonyesha kwamba mpango wa ukombozi wa mwanadamu ambao ulihusisha kufa kwa Kristo ulipangwa zamani. Ndio ulipangwa tangu kuweka, bila shaka kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Kwa sababu Mungu si binadamu kwamba anabahatisha. Kwa kutumia moja ya sifa zake zinazomfanya awe Mungu kwamba yuwajua yote. Ana uwezo wa kujua mwisho kabla ya mwanzo. Kwa hiyo aliona mbele hata kabla hajamuumba mwanadamu, akapanga namna ya kumkomboa kwa sababu aliona kwamba atatumia vibaya uhuru wake wa kuchagua, na ule mpango ukawekwa. Kristo akajitoa kufa kwa ajili yetu. Na ndiyo maana hapa anatamko kwamba tangu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Lakini Tito 1 mstari wa 2,
Ndiyo.
Tito 1 mstari wa 2 anasema, katika tumaini la uzima wa milele ambao Mungu asiyeweza kusema uongo aliuahidi tangu milele. Hapa wazo tunaotaka kuweka ni kwamba mpango wa Yesu kuja kufa haukuwa uliopangwa ghafla. Kwamba jamani tumeshapatwa na jambo. Sasa tunafanyaje? Ajitokeze mtu hapa akaokoe. Hapana, Mungu hafanyi hivi. Mungu anaona mbele. Alipanga kabla. Mama White ameandika mara kadhaa kwamba halikuwa wazo lililoingia tu ghafla kutokana na shida iliyojitokeza. Lakini kwamba Mungu alipanga hata kabla haijatokea, na ilipotokea alikuwa tayari kwa ajili ya kutekeleza. Labda hii hutoa jibu kwa nini Adam na Hawa hawakufa baada ya kula lile tunda mara ile ile. Maana mtu angetarajia akilila tu huenda afe.
Afe hapo.
Ni kwa sababu tayari hapa Ufunuo ametumia maneno Yesu alikuwa amechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Alikuwa ameshajitoa, na kwa hiyo na huku chinjwa hakukuwa kumeishia hapo tu, kulianza kufunuliwa katika bustani ya Eden. Leo nimekuwa mpenzi wa kusoma, lakini nitasoma machache tu.
Ndiyo mchungaji.
Mwanzo 3 mstari wa 15, moja ya mafungu maarufu sana unapozungumzia Injili.
Yeah.
Mwanzo 3 mstari wa 15 anatumia maneno haya: nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Ukienda aya 21 anatumia maneno Bwana Mungu akamfanyia Adam na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Katika Mwanzo 3 mstari wa 15 anakumbusha baada ya dhambi kuingia kwamba Mungu alitoa tamko la kujenga uadui. Hakukuwa na uadui kati ya mtenda dhambi na mwanzilishi wa dhambi. Lakini anaweka uadui, na anaposema uzao wako na uzao wake, neno lililotumika pale kwa lugha ya msingi ya asili linatumia umoja. Seed, hata Kiingereza ametumia seed.
Mbegu.
Huyo mzao sio wazao wako tu, alikuwa anamzungumzia Kristo, na kuponda huko kunahusisha kifo cha Yesu pia. Kwamba yeye angepondwa kisigino na nyoka angepondwa kichwa. Tena hata sijui kama kuponda ni neno sahihi kwa kisigino, lakini kukwaruza au
Kukwaruza. Bruising.
Chubua.
kwa hiyo utaona kwamba kule Edeni mpango ule ulikuwa kama umedhihirishwa, lakini Mungu alianzisha mfumo wa kafara. Aliuanzisha hata kabla Yesu hajazaliwa, na bila shaka tunapomwona anawavisha mavazi ya ngozi, maana yake mnyama kaanza kufa. Kupitia kwa wanyama waliokuwa wanakufa walikuwa wanafunua hiki kifo cha Yesu, kwamba hatimaye atakufa, na imefanywa hivyo mpaka wakati ule Yesu anapokata roho. Aliyewahi kuonja uchungu huu zaidi ni mzee Ibrahimu. Siku ile alipoambiwa katoe mwanao, na akaenda kweli, na Mungu akanyamaza mpaka akainua kisu na uchungu wote, moyo umeyeyuka. Ndio Mungu akaambia, kuna kondoo huko nyuma, mwanao hatakufa. Kuna mwana kondoo wa Mungu aliyekwisha andaliwa ambaye hatimaye atakufa, akiwa anazungumza habari ya Kristo. Kwa utaona kwamba Anzishwa tu hivyo. Na ndio maana si ajabu wakati ule Yesu akiwa anatokea kwa Yohana, Yohana alikuwa mwepesi kusema tazama mwana kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu. Kwa sababu tayari alishajitoa na yuko tayari na muda tu ulikuwa unasubiriwa. Kwa hiyo mpango wa Mungu kutukomboa uliwekwa zamani. Lugha iliyotumika nyingine hapo ni milele, lakini ulikuja kutekelezwa sasa katika, hasa kwa maana ya kifo halisi kinakuja kutekelezwa katika msalaba, katika hiki kifo ambacho mwenyekiti umesema leo tunajifunza kwamba alikufa kwa ajili yetu.
Kwa ajili yetu. Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo. Mchungaji Tuvako, ikiwa wanafunzi wa Yesu walishindwa kuelewa maana hasa ya mateso na kifo chake, kuna fasiri gani potovu leo juu ya kuja kwa Kristo mara ya pili, nasi tunawezaje kuziepuka?
Nakushukuru mwenyekiti, unapoliuliza hili swali unaturudisha katika muktadha halisi wa dhana ya Masihi iliyokuwa ikitawala wakati wa wanafunzi, wakati wa Mafarisayo, wakati wa Wayahudi. Na hata hili swala la ambalo mchungaji amelieleza vyema juu ya kuchinjwa tangu kabla ya kuwekwa misingi ya dunia ni dhana ngumu sana kwa wanadamu, lakini hasa kwa wakati wa Wayahudi kuifikiri kwamba ingetokea wakati wao. Lakini mchungaji, hata mimi leo ningekuwa katika wakati wa bila Roho wa Mungu ni jambo gumu sana. Yaani anazaliwa hapa tunamuona, halafu tunaambiwa huyu ametabiriwa tangu kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Lakini tunafanana. Ni mwanadamu sawa na wewe na mimi. Tena katika kiwango cha chini cha uchumi wa maisha, na unaweza ukashindwa kukubali kwa haraka. Na kwa namna hiyo hili lilikuwa tatizo kwamba kulikuwa tayari na dhana potovu juu ya Masihi ambaye walitamani aje. Na ndio maana hata leo licha ya hizi aya chache mwenyekiti tutakazoziangalia sasa hapa, wapo Wayahudi wengi ambao wanaamini Yesu hajaja, Masihi hajaja bado, wanamsubiri huyo Masihi ambaye Isaya labda alimtabiri, manabii wa Agano la Kale wanamtaja, kwa sababu aliyekuja hakupelekana na dhana zao.
Ndio.
Lakini sasa katika Mathayo sura ya 16 kuna kile kisa sasa, aya 21 hadi 23. Ninafikiri ni jambo la faida na manufaa kwa mpenzi mtazamaji na msikilizaji kuitazama pamoja nasi.
Ndio. Sawa.
Mathayo sura ya 16 aya 21 inasema, tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda wapi? Yerusalemu, na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Yerusalemu.
Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. 23 akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Aya ya 23 ambayo nitakomea hayo hapo kwa sasa. Bwana Yesu anapomjibu Petro, anajua tayari dhana hii iliyotawala ndani ya Petro imeweka uzio dhidi ya dhana halisi ya Mungu juu ya wokovu wa mwanadamu. Mpango na utume wa Kristo usingeweza kupata nafasi katika mawazo ambayo yamejenga ngome dhidi ya kile ambacho Bwana alikusudia wakipate. Nadhani hili jambo, kama ambavyo swali lako linatuelekeza, ni changamoto kubwa sana hata leo. Pale ambapo niende nje kidogo ya kile alichokisema hapa na nitarejea hapa. Unazaliwa na imani fulani.
Katika familia, katika ukoo, katika jamii uliopo. Kisha anakuja mwingine, pengine katika ile imani kumekuwa na mambo yasiyopelekana na neno la nani? La Mungu.
La Mungu.
Anakuja mwingine ambaye anakuonesha neno la Mungu linasemaje, na kwa sababu ya ile imani ya mapokeo hupo tayari kupokea kile ambacho neno la Mungu linasema. Ni hakika unakuwa umejenga kuta, umejenga ngome dhidi ya ule ukweli ambao ungekuja. Na hivyo kwa wale wana Wayahudi wakati wa mitume, hilo linaonekana dhahiri kwamba lilikuwa changamoto, na linaonekana kwamba Kristo alipomkemea Petro, hakumkemea tu Petro, alimkemea Ibilisi aliyekuwa anajenga hii dhana katika mawazo yao. Sipendi kwenda mbele zaidi na Petro kwa sababu sio muktadha wetu leo, lakini nadokeza ya kwamba Petro hili jambo lilimsumbua sana baadaye. Na mjumbe wa Mungu anaandika katika Tumaini la Vizazi Vyote ya kwamba lile kemeo lilikuja mawazoni mwa Petro hata baada ya Kristo kufufuka, kwamba ni kama vile yeye alikuwa na ushetani ndani yake na alishindwa kuamini maneno ya Kristo, na hivyo kila mara alijisikia mwenye hatia, licha ya kwamba baadaye anaonekana pia akimkana Kristo, na hivyo likaongeza uzito. Basi, lakini shida ni hiyo, mafundisho potovu au fasiri potovu dhidi ya kile ambacho Kristo alikuja kufanya. Yesu alizaliwa ili afe na aliishi ili afe. Ni kauli ngumu sana kwamba lakini nilipenda hii paragrafu ya katikati ya ukurasa wa 67 inasema kila hatua ambayo Bwana Yesu aliipiga ilimleta karibu kabisa na kafara yake kuu ya upatanisho katika msalaba wa Calvary. Akiwa anaujua vizuri utume wake, hakumruhusu yeyote au kitu chochote kuondoa fikra zake kwa ajili yake. Katika hali halisi, maisha yake yote yalikuwa ni maandalizi ya kifo chake msalabani. Lakini pia niseme hivi ya kwamba katika kumalizia kujibu swali hili ya kwamba Yesu anamwambia Nikodemu, kama vile Musa alivyomwinua nyoka wapi?
Ndio. Jangwani.
Jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Na kwa njia hiyo, kwa maneno haya, kwenda kwake Yerusalemu kupata mateso na kufa na kufufuka ilikuwa kutimiza mpango maalum ambao Wayahudi hawakuwa tayari kuuelewa, lakini walipewa mafundisho kwa kurudia rudia ili waweze kuelewa. Ukweli ni huu. Hapa tunalo neno ambalo lina majibu yote, na namna ya kuepuka mafundisho potovu kwa ajili ya kuja kwa Kristo mara ya pili ni kukaa na kusoma kama inavyosema kwenye Mathayo 24, inavyosema katika vitabu vya Daniel na Ufunuo. Kukaa na kusikiza neno la Mungu kutaondoa mafundisho potovu.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa uchambuzi huo. Mchungaji Mika, unawezaje kuelezea maana halisi ya kauli ya Bwana Yesu imekwisha?
Imekwisha. Nadhani iko katika Yohana 1 mstari wa 30.
Yohana 19.
Yohana 19, asante.
Yes, yeah, tetelestai.
Ningekuwa ninafanya utani ningesema nilitaka nione kama mko pamoja nami, lakini kwa kweli sitaki kufanya utani. Ni kwamba nilipitiwa tu nikasema moja. Mstari wa 30 anasema, basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki akasema imekwisha. Kainama kichwa, kasalimu amri, kasalimu roho yake. Pastor amezungumza maneno mazito. Yesu alizaliwa ili afe, aliishi ili afe. Alikuja kuchukua kufa badala yetu.
Naam.
Na kama tulivyosema hala fulani alikuwa ametolewa tayari mapema. Kisa cha Yohana 19 inazungumza juu ya Yesu kusulubiwa. Na kuna mambo mengi walitunga, hata mashtaka yale waliokuwa wanatumia. Walishirikiana na Pilato, si nani yule alikuwa kuhani mkuu aliyekuwa amestaafu, akaitishwa ili aje kusaidia ili wahakikishe kwamba wanamtia hatiani. Kwa hiyo ile mizunguko yote, mara si wamchabe bakora zile, wamvishe taji ya miiba, wamkejeli, wamvalishe mavazi yale ya kifalme fulani. Yote ile senema yote ile walikuwa wanafanya. Na miongoni mwa vitu ambavyo unaona hatimaye hata alipokuwa amewekwa msalabani, wanamwambia kwamba ulisema una uwezo wa kulibomoa hili hekalu na kulijenga ndani ya siku 3. Ilibomoe sasa. Shuka msalabani kama kweli ulikuwa na uwezo huo. Hawakujua kwamba kwa zoezi la yeye pale ndio alikuwa analibomoa hivyo.
Bomoa.
Analibomoa pale pale.
Maana alizungumza juu ya habari ya kifo chake.
Yeah.
Walimtania na kumtaka ashuke msalabani, lakini hakushuka kwa sababu hao waliokuwa wakimdhihaki ni sehemu ya wale ambao walikuwa na kufa ili waokolewe. Na hata shetani kuna uwezekano akadhani kwamba lile zoezi la Yesu kusulubiwa pale lilikuwa ni la yeye kushinda, lakini ni kumbe ni kwa yeye kufa ndio alikuwa anamshinda. Kwa hiyo kifo cha Yesu kimeelezwa mno kwenye Biblia. Nilikuwa nikijaribu kutafuta kuangalia Isaya katika mwongozo wetu ukurasa wa 73.
Yeah.
Kuna maelezo mazuri, lakini naona ni ya kina. Naweza kugusa tu hata vitu viwili. Katika Isaya 52 mstari wa 13, mstari wa kwanza tuseme hata mpaka mstari wa 12, Isaya kuanzia 52 mstari wa 13 mpaka Isaya 53 mstari wa 12, kuna namna ya wimbo ambao kwa namna fulani unaeleza juu ya kifo cha Yesu. Anaonyesha kwamba ni mtumishi aliyetukuka sana kwa upande mmoja, na kwa upande mwingine uso wake umeharibiwa. Isaya 53 anasema hakuwa na, yani hana kitu chochote cha uzuri ambacho kingeweza kuwavuta watu kwake. Lakini ukweli ni kwamba Isaya hiyo hiyo inaeleza kwamba alikataliwa. Labda Yohana mahala fulani anasema alikuja katika wake, lakini walio wake
No, kumpokea.
Hawakumpokea.
hawakumpokea. Kwa inarudi kwenye fungu lile pastor amelitumia sana kwenye somo lile jingine, bali wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu.
Kwa watoto.
Kwa hiyo alikataliwa, lakini alikuwa na zoezi la kufanya kwa ajili ya upatanisho. Alibeba maovu yetu. Alipofika katika bustani ya Getsemani, anapitia uzoefu mgumu sana wa kutengana na Baba, na anaona kwamba Baba amemwacha. Na anaomba sana pale, lakini sababu ya yeye kuachwa ni kwa sababu dhambi za ulimwengu zimewekwa juu yake. Ile kufa badala yetu, sasa kuna zoezi lile linakuwa linaanza, amebebeshwa. Na sasa lazima aone ule utengo unaotokea. Isaya 53 ametumia maneno kwamba ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Kwa hiyo utaona kwamba kifo chake kililazimisha, alipambana lakini hatimaye alijisalimisha. Yaani alikubali kufa ili sisi tuweze kuishi. Alikubali kufa milele ili sisi tuishi milele. Na kutokana na hiyo utaona mateso, majaribu, kifo na kuzikwa kwake, vyote vinaelezwa mle. Lakini napenda hii sehemu kwa sababu haishii kwenye kifo. Inaonyesha kwamba amewafanya wengi kuwa wenye haki kwa sababu alichukua dhambi za watu wengi na anasema na kugawanya nyara zake pamoja nao. Kifo chake kilikuwa cha hiari mbadala na cha upatanisho. Hatimaye matokeo ya kifo chake cha ushindi yanatumika kwa waamini katika huduma yake ya uombezi kwa ajili yake. Kwa kimsingi Yesu alibebeshwa na akawa msalabani. Maneno haya imekwisha, yanasemwa akiwa msalabani. Niliona nivute picha ya kusulubishwa, japokuwa nimeenda mpaka kwenye kifo, lakini Akiwa pale msalabani ndipo hatimaye analia, analia anatamka maneno yale, mmoja alisema aliyatamka triumphantly. Hata sijui Kiswahili chake nini.
Kwa ushindi kubwa.
Kwa ushindi. Hakutamka kinyonge nyonge. Tetelestai.
Yeah.
Imekwisha. Aliyatamka. Na hoja ni kwamba ni nini kimekwisha? Mimi ningejibu kwa haraka ningesema kazi aliyotumwa na Baba ya kuja sasa kufa kwa ajili ya watu amekamilisha, sasa anakata roho na ameifanya vizuri. Lakini mwandishi hapa ameeleza hivi, Kristo alidokeza sio tu kuwa maumivu yake yamefikia mwisho, maana anataka kufa sasa, lakini muhimu zaidi kuwa amelishinda pambano kuu la ulimwengu la kihistoria dhidi ya shetani na majeshi yake ya uovu. Kwa hiyo ile imekwisha ni tangazo la kwamba ushindi umepatikana. Mbingu zote ziliushangilia ushindi wa Mwokozi. Shetani alikuwa ameshindwa na ufalme wake ulikuwa umepotea. Kwa haya ni maneno ambayo hivyo ndivyo Mama White anavyoyaeleza katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, kwamba anaposema imekwisha ilikuwa ni ishara ya kutamka kwamba amekamilisha kazi na kwa kweli ameshinda katika pambano na shetani ameshashindwa, na kilichobakia tu ni kwamba muda wake, ndani ya muda unaohitajika atakuwa anaangamizwa na wale waliokombolewa watapata nafasi ya kukombolewa. Ni vigumu kuielewa tofauti ya kushangaza hapa. Katika kufedheheshwa kabisa kwa mwana wa Mungu, alikuwa ameshinda kwa ajili yetu na kwa ajili ya ulimwengu, ushindi mkubwa na wenye kutukuka sana. Ushindi hapa unapatikana kwa kufa. Wakati ambapo kwa kawaida ukiuawa umeshindwa. Lakini hapa ushindi, kifo ndicho kilichokuwa kimehitajika. Na ndio maana nilichukua yale maneno ya pasta kwamba aliishi ili afe na alizaliwa ili afe. Na kifo chenyewe ni hiki, na hiki si kifo cha kawaida, ni kile kifo cha milele, cha mshahara wa dhambi ni mauti. Kile ambacho Mungu alisema mkila matunda haya mtakufa, ndicho ambacho kilikuwa kinamtokea, na kwa hiyo alikuwa ni maneno ya ushindi.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Mika kwa uchambuzi huu. Ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, ndivyo tunavyotazama somo la sita, alikufa kwa ajili yetu. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi na ufafanuzi ambao wachungaji wamekupatia katika sehemu ya awali ya kipindi hiki. Tunakwenda katika mapumziko mafupi. Bariki kando ya runinga yako na kando ya redio yako, tutarejea vipunde na utazidi kubarikiwa. Naam, mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, tunarejea tena. Ni kipindi cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Leo tukiwa katika somo la sita la robo ya nne ya mwaka 2022, somo linalosema alikufa kwa ajili yetu. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi na ufafanuzi wa wachungaji Musa Mika na Robert Tuvako katika sehemu ya kwanza ya kipindi cha leo, na kusihi ungane nasi hadi mwisho ili uzidi kubarikiwa. Sasa tunaporejea tena mchungaji Tuvako, licha ya kwamba mpango wa Mungu wa wokovu ni kwa ajili ya ulimwengu, unawezaje kumuona mtu binafsi kama wewe katika Yohana 3:16?
Oh, nashukuru kwa swali zuri. Ni kwa kweli unapotiririka na kisa hiki cha Kristo kufa kwa ajili yetu, Unajiona katika jumuiya moja kubwa? Hapana. Kama tulivyoanza kuona ni ya ulimwengu wote, sio sayari tu moja, lakini kwanza kwa ajili ya hii sayari, lakini pia kwa ulimwengu. Lakini sasa hilo swali linafanya mtu atafakari kwamba mimi kama mimi ninahusikaje?
Nahusikaje?
Nisome aya mbili hizi au sehemu hizi mbili za maandiko, moja ikiwa Yohana sura ya 3 aya ya 14 hadi ya 18 na kisha Warumi sura ya 6 aya ya 23, na tutazitafakari lao kwa muda mfupi katika kujibu swali hili.
Ndio.
Yohana 3:14 inasema, na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Aya ya 17 inasema, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Mwenyekiti, hata kabla sijaenda kwenye Warumi 6:23, ukitazama mtiririko wa aya hizi unaona lugha ya mtu mmoja, licha ya kwamba huyu mtu hatengwi na jamii yote ya uumbaji unaomzunguka.
Naam, mchungaji.
Ona, aya ya 14 imeanza kusema kama vile nyoka alivyoinuliwa jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Ndipo aya ya 15 inasema ili kila mtu aaminie, mtu sio watu wanaoamini, mtu awe na uzima wa milele katika yeye. Ndipo ile aya maarufu ya 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, inarudisha picha pana sasa. Sasa Warumi 6.
Ndiyo mchungaji.
Warumi 6:23 inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Hivi sasa anarejea kwa picha pana, lakini sisi, sio tu wao, sio tu ulimwengu. Na nikirejea sasa katika mwongozo wetu, kuna mambo machache muhimu sana ambayo niliyaona hapa, ambayo ni vizuri tukayatupia macho tena.
Ndiyo.
Anasema katika ibara ya pili, akifafanua kile ambacho Yohana Mbatizaji alikisema kwenye Yohana 1 fungu la 29, aliposema tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu.
Ulimwengu.
Na anasema kauli hii ilithibitisha Kristo kuwa mfano wa mwana kondoo wa Mungu ambaye kafara zote za kweli za Agano la Kale zilikuwa zikielekeza kwake. Sasa lakini kafara za wanyama zisingeondoa dhambi kwa zenyewe, zilitoa tu msamaha wa masharti unaotegemea ufanisi wa dhabihu ya Kristo ya wakati uliokuwa mbele pale msalabani. Ndiyo maana sasa Yohana wa kwanza 1:9 inasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Unapoutazama mfano au huu mtiririko wa kafara za kondoo na wana kondoo, unaona vielelezo halisi vilivyoelekeza kwa kafara halisi ya Bwana Yesu. Na hivyo anasema hapa ya kwamba kwa kutumia mfano huu tunaona jinsi ambavyo yeye aliyekuwa aje kufa kwa ajili yetu, kwa ajili ya ulimwengu na kwa ajili ya mtu mmoja mmoja, alihakikisha kila kizazi kinapata picha ya kile ambacho alikuwa anakuja kufanya. Ndiyo maana kile kielelezo kilikuwepo, isibaki tu maneno nadharia tu kwamba ipo siku Masihi atakuja kuokoa ulimwengu. Uone. Na unapoona na kuhisi jinsi ambavyo kitendo kile kinaashiria wokovu wako, damu inapomwagika ya yule mnyama asiye na hatia, basi ujifunze ya kwamba yupo anayekuja kukamilisha hilo. Nimalizie sasa kwa kuangalia maneno yafuatayo.
Ndiyo mchungaji.
Yapo kwenye ibara ya kati, kwenye kurasa 69 pale. Yesu Kristo alitangaza kuwa Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee kufa kwa ajili yetu. Lakini tusisahau kuwa Kristo alijitoa mwenyewe kwa hiari kwa niaba yetu. Na hiyo ipo katika Waebrania 9:14 kwamba hii kauli Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee isichukuliwe katika mtazamo hafifu wa kibinadamu kwamba ni baba alisema nenda. Hapana, ni Mungu. Na huyo Mungu yumo yeye, akautoa ule hadhi yake, ile namna yake ya uungu, ili aje kwa ajili ya kuokoa, ni hiari kwa niaba yetu. Sasa Luther, Martin Luther. Sasa huyu ni yule mwanamatengenezo. Sasa nimekuta mahali fulani hivi karibuni kuna mjadala, kuna mtu amechukua nukuu ya huyu mwanamatengenezo, akachukua picha ya Martin Luther King Jr., huyu mwanaharakati wa miaka ya 1960. Akachukua hiyo akasema huyu ndiye alisema hivi. Ni muhimu kuwa makini kutokosea katika kunukuu watu ambao hata ni tofauti kabisa, sio yule yule. Huyu ni mwanamatengenezo Martin Luther. Martin Luther aliutaja msalaba kuwa madhabahu ambayo kwa hayo madhabahu yeye Kristo aliteketezwa na moto wa upendo usio na kikomo uliowaka moyoni mwake. Alitoa dhabihu iliyo hai na takatifu ya mwili na damu yake kwa Baba kwa maombezi ya bidii, kulia sana na machozi ya uchungu. Alitoa upendo usio na kikomo, moto wa upendo katika yale madhabahu, kafara ya Yesu. Na hivyo anamalizia hapa, Kristo alikufa mara moja tu ikawa imetosha, na moja hiyo inadumu milele. Na kwa maana hiyo dhabihu yake yatosha, na kama haipotezi, na kamwe haipotezi uwezo wake. Na kuna zaidi, ikiwa nafsi moja tu ingekubali Injili ya neema yake, Kristo angeweza kufa kwa ajili ya huyo, kwa kuwa amechagua maisha yake ya taabu na fedheha na kifo chake cha aibu. Thamani ya mmoja ni kama thamani ya ulimwengu kwa Yesu.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa ufafanuzi huo wa kina juu ya jinsi Yesu alivyokufa kwa ajili yetu. Mchungaji Mika, sasa msalaba wa Yesu unamaanisha nini hasa kwa ulimwengu?
Msalaba wa Yesu. Okay, Wakorinto wa kwanza 1 mstari wa 18 mpaka 24. Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima, na akili zao wenye akili nitazikataa. Yu wapi mwenye hekima? Yu wapi mwandishi? Yu wapi mleta hoja wa zamani hizi? Je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu? Kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuzi wa lile neno lililohubiriwa. Kwa sababu Wayahudi wanataka ishara, Wayunani wanatafuta hekima, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuzi. Bali kwa waitwao Wayahudi, kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Msalaba kwa haraka haraka kwa wengine ni adhabu kali kwa watu waliopitiliza waovu. Mahakimu wanajua kutamka, tunakupa adhabu kali ili iwe fundisho kwa wengine. Kwa hiyo makosa makali, adhabu ya kikatili.
Lakini kwa wengine, hasa kwa Wayahudi, wakirejea Kumbukumbu la Torati na Hesabu pale ambapo Mungu aliwaambia mtu akifanya dhambi ambayo ni ya kukufuru inayostahili kufa atatundikwa kwenye mti, na kwa hiyo atakuwa anaonyesha kwamba yule mtu amelaaniwa na Mungu. Na maelezo yake yalikuwa yako wazi tu kwamba mtu alipokufa hivyo hata akufia ndani ya mji, alitolewa aende akafie nje ya mji. Kwa hiyo msalaba kwa maelezo tunayoona umekuwa na tafsiri tofauti. Ukimletea Myahudi ukamwambia ni kwa huo msalaba ndio anaokolewa, na yeye anajua kwamba mtu anayeuawa kwa msalaba ni yule aliyelaaniwa na Mungu. Anaona kwamba sasa amelaaniwa, ananiokoaje? Kama ameshalaaniwa huyo hawezi kuniokoa. Kwa wenzetu wale wengine tena ndio wanaona ni upuzi. Nilikuwa naangalia hata ile neno upuzi linavyofasiriwa. Kuna mahala pale chini, yani anasema ni neno la kihuni, yani ni ya kihuni kwa hekima ya ulimwengu. Pale chini ametumia neno la Kigiriki la upumbavu linaunganishwa na neno la Kiingereza moron. Alafu anasema punguani, taahira, zuzu, yani mahubiri ya msalaba ni ya kihuni kulingana na hekima ya ulimwengu. Hekima ya dunia haiwezi kumjua Mungu. Paulo anakaza kwamba kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu. Mantiki ya kidunia inaweza ikakataa. Lakini mhubiri mmoja aliwahi kusema, ndiyo ninyi mna hiyo mantiki, sisi tunajua tukiwa na Yesu tuna uwezo wa kushinda dhambi. Tuonyeshe sasa ninyi kama kwa hiyo elimu na vitu vingine mlivyo navyo vya kidunia, kama mnaweza kushinda dhambi.
Mantiki.
Yani at least mkazo ulikuwa unawekwa kwamba msalaba ni nguvu ya Mungu. Katika eneo hili wazo kubwa linalozungumza mwenyekiti ni kwamba katika msalaba ndipo dunia inaona upendo wa Mungu ambao kwa kweli lugha rahisi tutaujifunza milele. Kwa hiyo ingawa mahubiri haya ya msalaba yanaweza kaonekana kama ya kihuni, lakini ujumbe wa msalaba ndio ujanja wetu na ndio ujanja wa dunia nzima. Yaani hata hapo nisingemaliza bila kumuomba mtu ambaye hajamwamini Yesu asifanye makosa, maana huu ndio tu ujanja.
Amina.
Nimetumia neno lile kama unataka kuwa smart. Basi muamini Yesu.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, kinyume cha kuikubali rehema iletayo wokovu iliyopitia kwa Kristo ni nini?
Asante mwenyekiti. Huo ujanja, hiyo hali ya kufanya uamuzi wa akili. Kuna kitabu kimoja cha ufafanuzi wa maandiko matakatifu kinaitwa Bible Commentary, kinasema, ni kitabu nadhani kuwa ni gombo la 5, kwamba mtu akitaka kuwa Mkristo mzuri kulingana na maandiko lazima awe mwenye akili. Kwa maana nyingine, akili iliyoerevuka, iliyo sawa, iliyowekwa vizuri itaonekana kukubali kile Yesu anachosema. Na ikiwa kulingana na swali hilo kinyume cha rehema kipo, basi hicho ni cha kuepuka, kwa sababu rehema ni ya kukumbatia. Na kulingana na swali lako, naomba niende basi katika ukurasa wa 71 nichukue pale kile ambacho binafsi mimi kinanigusa sana, na ninapokisoma nami narejea kwa mpenzi mtazamaji na msikilizaji kwa kumsihi kabisa kabisa ya kwamba hii kauli kama ninavyoisikiliza binafsi, naye pia aisikilize.
Ndiyo mchungaji.
Anasema, niliona kuwa mbingu yote inapenda kujua habari za wokovu wetu. Na je, tutakuwa tusiojali? Je, tutakuwa wazembe? Kana kwamba ni jambo dogo Kama tumeokolewa au tumepotea? Je, tuipuuze dhabihu ambayo imetolewa kwa ajili yetu? Wengine wamefanya hivyo, wameichezea rehema na hasira ya Mwenyezi Mungu iko juu yao. Roho wa Mungu hatahuzunishwa daima. Ataondoka kama akiendelea kuhuzunishwa zaidi. Baada ya yote kufanyika ambayo Mungu alipanga kufanya ili kuwaokoa wanadamu, kama wakionyesha kwa maisha yao kuwa wanaipuuza rehema iliyotolewa na Yesu, kifo kitakuwa fungu lao na itawagharimu sana. Kitakuwa kifo cha kutisha kwa sababu itawalazimu kuhisi maumivu ambayo Kristo aliyahisi pale msalabani ili kuwanunulia ukombozi ambao wameukataa. Na kisha watatambua kile walichopoteza, uzima wa milele na urithi wa milele. Kafara kubwa ambayo imetolewa ili kuokoa roho inatuonesha thamani yao. Wakati roho ya thamani inapokuwa imepotea, inakuwa imepotea milele. Kuna kinyume cha rehema, ni kuikataa rehema, na ni cha kusikitisha sana. Yesu hapendi usikitike wala yeye asikitishwe kwa kuikataa rehema kwetu. Sisi tunapaswa kuikumbatia ili ikawe furaha kwake na kwetu. Sisi tutafurahi na yeye atatushangilia.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, sasa tunapohitimisha somo letu la leo, kauli ya Ellen White inayopatikana katika kitabu cha Pambano Kuu kile cha Kiingereza The Great Controversy ukurasa wa 652 inayosema siri ya msalaba inaelezea siri nyingine zote, inamaanisha nini?
Mwenyekiti, swali ulilouliza ni nafikiri swali la msingi sana. Siri ya msalaba au fumbo hili la msalaba kwa kweli ndio mama sweet mama wa mafumbo yote. Nimependa maneno aliyotumia Ellen White pahala fulani kwenye kitabu cha Ministry of Healing ambayo yamenukuliwa kwenye mwongozo wetu ukurasa wa 76.
Ndio.
Anasema hivi, Ellen G. White anashauri kwamba tujifunze wenyewe sayansi ya msalaba na kuifundisha kwa vijana wetu. Kisha akasema ufunuo wa upendo wa Mungu kwa mwanadamu unajikita katika msalaba. Umuhimu wake kamili lugha haiwezi kutamka. Hapa tumeandika ulimi. Lugha haiwezi kutamka, kalamu haiwezi kueleza, akili ya mwanadamu haiwezi kuelewa. Kristo aliyesulubiwa kwa ajili ya dhambi zetu, anasema Kristo alifufuka toka katika wafu. Kristo aliyefufuka katika wafu, aliyepaa juu, ndiye sayansi ya wokovu ambayo tunapaswa kujifunza na kuifundisha. Kwa hiyo anapozungumzia fumbo hili, kimsingi anazungumzia udhihirisho huu wa pendo la Mungu kama ulivyotekelezwa kupitia kwa Yesu na kifo chake. Na hii ndio, haya ndio mambo tutajifunza milele na milele na milele. Na kwa kweli ndio maana tunasema Biblia yote inazungumza juu ya Yesu. Ni kama vitu vingine vyote vimefichika ndani ya hii. Ukiweza kulielewa hili, basi mafumbo mengine yote, maana kama kuna vitu kwenye Biblia kwa vinatumika kueleza juu ya upendo wa Mungu, juu ya Mungu, basi msalaba unaiweka kwa namna ambayo ni wazi zaidi. Kwa hiyo mimi nakubaliana na maneno ya Mama White kwamba siri ya msalaba inaelezea siri nyingine zote. Ukielewa, wahubiri huwa tunaambiwa unapohubiri anzia popote lakini malizia msalabani. Kwa sababu ndiko kunakoleta matumaini. Lakini nadhani mkazo mkubwa ni kwamba tujifunze juu ya msalaba kama unavyodhihirisha pendo la Mungu na tuifundishe.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Mika, ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, ndivyo tunavyohitimisha somo la sita Alikufa kwa ajili yetu. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi na ufafanuzi ambao wachungaji wamekupatia katika somo la leo, na umeelewa na kuona thamani ya msalaba wa Yesu na kifo chake katika maisha yetu. Basi nakusihi uendelee kuungana nasi kila siku za Jumatano saa 2 kamili usiku, siku za Ijumaa saa 1:30 usiku na siku za Sabato asubuhi saa 4 kamili ili uzidi kubarikiwa na mfululizo wa vipindi vya mwongozo wa kujifunza Biblia. Tukihitimisha kipindi chetu cha leo, Mchungaji Tuvako atatuongoza katika ombi.
Tuombe. Baba yetu Mungu mkuu, tunakutukuza kwa sababu wewe ni upendo. Tunakushukuru kwa sababu ya kujitoa kwa ajili ya kila mmoja wetu, kutoa uhai wako, kufa kwa ajili yetu. Tunakushukuru kwa sababu umetuonesha ulivyo, nasi tunaitwa na upendo huo kuitikia huo upendo unaotualika kwako. Tunakusihi ya kwamba kwa namna ambavyo mara zingine tumechezea rehema hii, utusamehe. Tuwezeshe kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kuitikia kwa namna inayostahili. Hivyo nakuomba mbariki mpenzi mtazamaji na msikilizaji anapoamua kuikumbatia rehema yako na kufurahia amani na wokovu ambao umetuletea. Kila mmoja wetu tunapounganishwa na upendo huo, tuwe katika sehemu ya ulimwengu unaokwenda kuokolewa. Asante kwa kutusikia, katika jina la Bwana wetu Yesu, amina.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti.
Ninakushukuru sana Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuletea kipindi cha leo, waandaaji wachungaji Musa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo, katika kamera Jennifer Mrema akichanganyia picha Negere Peter Negere na mhandisi wa zamu Elihakim Makasa. Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kanaeli na kutakia utazamaji mwema na usikilizaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki sana.